Vimeliwa panya. Ndio ulikuwa unalala nayo ndio hii.
Kwa macho ya kawaida huioni. Hapo si alituambia tuifungue? Tusifungue.
Na yeye alisema kwamba unalala nayo kabisa. Na mimi asubuhi nimetandika hapo. Na wewe mwanzo najua shai kulala hapo.
Ashailala.
Na kipindi alikujaga mwenyewe.
Huyo mama. Oh, we. Hey.
Uko pale nyumbani kwenu.
Ndio.
Umeenda kuviona?
Nimeviona na nimehakikisha mwenyewe.
Umeenda kuona mwenyewe?
Ndio.
Mpe Bwana makofi. Umekwenda mwenyewe mpaka kwenye hiyo nyumba.
Ndio, nimeenda mwenyewe, nimefungua nyumba na nimevikuta kama ulivyonielekeza.
Amekuja asubuhi. Mara ngapi kuja hapa?
Mara ya kwanza.
Hujawahi kuja tena hapa.
Hapana.
Leo ndio mara yako ya kwanza.
Ndio.
Wewe ni Mkristo?
Hapana, ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Ndio.
Lakini uliposikia habari ukasema ngoja niende.
Maana ni mambo ya muda mrefu yananisumbua, nikasema ngoja niende kama nitapata msaada.
Naona sasa na anakuja anataka tu, yani kwa sababu amesikia kuna anataka hiyo kwanza, sio hata kanisani, anataka mpaka ibidi nimtume nenda. Sasa umeileta?
Nimekuja nayo.
Toa, leta kalete. Leta hapa. Toa. Kumbe umebeba hapa hapo.
Ndio.
Nyanyua, nyanyua hivi. Umeikuta wapi?
Nimeikuta kwenye shuka.
Shuka hapa unalalia.
Ndio.
Rudia tena, umeikuta wapi hiyo?
Kwenye shuka, kwenye kitanda changu ninapolala.
Wewe unatokea wapi?
Kutokea Ngusero.
Ngusero.
Ndio.
Mama yako mdogo ndiye amekuwekea.
Sawa.
Baba yako ameachana na mama yako au yuko naye?
Yuko naye lakini hamna maelewano.
Anaendaga hapo kwa mama yako?
Ndio.
Yuko na msichana mwingine au hujui?
Mzee ndio ameoa mke wa pili.
Ameoa juzi mke.
Ndio.
Sasa huyo mwanamke anataka kuchukua ile nyumba, anataka kila kitu na amejipanga. Na anajua mpaka kwa mganga aliyeenda, anamjua jina lake huyo mganga. Mzee mweusi ana kijana anaitwa Murenangi. Na huyo mzee anaitwa Maje, Maji, Maji, sijui Mage, Maje. Kuna jina anaanza Maje, Mage kwenye ni ukoo au
Ni majina ya ukoo Majii.
yanaitwa Maji. Huyo mganga ndio anamcontrol. Kwa wamekuja wanataka uhame pale kwenye ile nyumba utoke. Hujaambiwa?
Walishaniambia, walitaka kunifukuza kabisa.
Huyo mama anakuja kuwatoa ili yeye akae, na atampiga mama yako, atakupiga, atapiga watu wote. Na huyo mzee hatakuwa na usemi. Mimi ndio nitakuwa na usemi. Nataka leo niseme na wewe kwa jina la Yesu. Mwana mama kama anasema kwamba huna usemi, nataka leo mimi niseme. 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 Na nasema sema hapa kwa ajili yangu, sema hapa kwa ajili yangu. Niseme kwa ajili yako. Niseme kwa ajili yako. Niseme kwa ajili yako. Amewahi kuja hapo huyo mama, amewahi kuja kwenye nyumba.
Ni juzi tu ametoka hapa.
Juzi. Alikuja kule juzi kumtoa. Alikuja kuwatembelea.
Kwa mtu kama anahitaji amani, lakini sio amani.
Wewe unaishi peke yako kwenye nyumba ya mjini.
Ndio. Ndio.
Babako alijenga mwenyewe.
Ndio.
Na sasa mzee yuko wapi?
Mzee yuko Singida.
Oh. Kwa hiyo yeye yuko na maisha mengine huko.
Yeye alishajitenga na familia na huyo mwanamke ndo anaishi naye kule.
Okay. Wewe umeoa hapo? Uko mwenyewe.
Hapana bado. Ndio.
Unajifungia tu huko ndani mwenyewe.
Ndio.
Kwa akaja kama mtu mwenye amani juzi tu. Kasema sitaki hii. Kwa anaanza, utashangaa hata mzee ataanza kumwambia huyo kijana toka tupisha tu kijana wangu, hamna shida, pisha. Kwa sababu atashikwa. Sasa naitwa jenerali wa upako. Wale nitakacho fungua hiyo kitu ambacho fungua. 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 Fungua mwenyewe. Alafu kumbe kaja juzi kumbe. Nani tutembelee nyumbani kwake? Tutembelee nyumbani.
Tembea nabii.
Twende nyumbani kwako.
Yes.
Angalia amefunga fundo la kwanza ila amelifungua. La pili. Wanawake wana kisirani. La tatu na bado imefungwa fungwa. Ngoja utashangaa maajabu. Awa yule mama manake anakuja anaona kama yule mama si amechoka yule mzee. Sasa yeye ndiye anataka aende na ameshamchukua. Kwa sasa anamtembeza kwenye vitu vyake. Anakuacha wapi? Twende. Una nyumba wapi? Twende. Twende ukasalimie tu. Tunaenda kusalimia. Kuna mtu mwingine sio kusalimia. Ngoja kwanza wafungue. Wanaishi Singida alafu wanakuja kumtembelea. Na wanamgombeza kwamba atoke. Ni nini hiyo? Hii kitabu, hebu fungua hiyo kitabu umeandika. Ni maandishi.
Ndio.
Ha. Yaani ni kwamba wameandika vitu vya ajabu kwenye hiki kitambaa. Sijui ni lugha gani. Na kuna dawa ya ajabu ambayo wamejaza huko ndani. Hebu fungua huko. Weka chini kabisa ili usije ukasema, hey, usambaze kwenye madhabahu. Kuna mpaka na hela sijui ya nchi gani. Hii pesa ni ya wapi? Unaogopa mzee? Hautakufa. Sema hautakufa.
Hautakufa.
Mwambie tena hautakufa.
Hautakufa.
Hebu nyosha mkono wako, sema hautakufa kijana, hautakufa.
Hautakufa.
Mwambie haukufi, haukufi, haukufi.
Haukufi.
Wameandika, wamemchorea kila kitu. Sasa angalia pale na yuko mwenyewe amejifungia ndani ya nyumba. Na yule msichana anataka hiyo nyumba. Hebu sema kwa jina la Yesu. Tunapasua pasua leo. Muhuri za kichawi. Tunavunja vunja leo. Vidonda vyao. Vidonda vyao. Vipasuke. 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 Kwa jina la Yesu. Nani alikuwa ni mtumishi wa serikali kwenu?
Mzee.
Baba yako alikuwa nani?
Alikuwa askari TANAPA.
Oh, amestaafu.
Ndio.
Ndio maana amejiwekeza wekeza maeneo. Sasa jihadharini, yule dada atachukua vitu vyote. Wewe tunakusaidia kwa ajili ya hapo mjini.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hiyo naomba ile maji ya birika. Nakusaidia huyo kwa ajili ya hapa town. Kwa damu ya Yesu Kristo na kuondolea Roho yoyote ambayo ulikuwa umerushiwa na unalalia kwenye mashuka yako, nimekuondolea leo. Hauta paralyze, hautakufa. Unakaa mpaka kwenye nguo. Kwa hiyo anajua sasa huyo analalia pale na aoni mpaka aparalyze afie pale ili yeye aendelee. Hiyo tumeshamaliza. Nenda kakae mpaka nitakapomalizia maombi hapo, nitakuagiza uende ukafanye nini pale. Nani mwingine amenasa huku? Mbona hamletaki zile mnanasa wenyewe kule?